Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Mbunge wa jimbo la Kwela kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Mheshimiwa Deusi Sangu ameomba kuundwa kwa tume ya kuchunguza unyanyasaji unaofanywa na askari wa jeshi la magereza Mollo Sumbawanga. Kwenye swali lake la nyongeza, Mheshimiwa Sangu alihoji serikali ni lini itatekeleza ahadi ya kurejeshwa ardhi ya wananchi wa kijiji cha Msanda, Muungano, Songambele na Sikaungu kutoka jeshi la magereza wilayani Sumbawanga.
Si kweli kwamba dai la ekari 495 ni dai jipya, bali ni ahadi ya Waziri wa Mambo ya Ndani mbele ya Mheshimiwa Rais wakati huo alipofanya ziara mkoa wa Rukwa kwamba watawakabidhi wananchi ekari 495. Lililokuwa linasubiriwa ni kukabidhi kwa maandishi, kwa sababu jeshi la magereza limekuwa likisema kwamba hatuwezi kufanyia kazi matamko ya wanasiasa mpaka tupewe barua toka wizara. Ni lini wizara itawapa barua jeshi la magereza ili kukabidhi hizo ekari 495 kwa wananchi? Swali la pili, kwa kuwa tamko hili limepelekea askari magereza sasa kuingia mgogoro mkubwa na wananchi na kuwanyanyasa, kuwapiga, na mara ya mwisho juzi tu hapa nilikuwa huko jimboni, mama mmoja, na nilikurushia klipu, amepigwa na kugaragazwa kwenye matope. Je, wizara iko tayari kuunda tume itakayokuja kuchunguza unyanyasaji unaofanywa na hawa askari magereza, na watakaobainika kunyanyasa wananchi hatua kali za kisheria zichukuliwe, iwe fundisho kwa wengine?
Akijibu swali hilo, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamza Hamis amesema wizara itachunguza na ikibaini kuna watu wanaohusika, hatua kali zitachukuliwa dhidi yao.
Mheshimiwa Spika, suala kwanza tufike wakati tukiri kwamba kuna baadhi ya maeneo bado yana mivutano baina ya wananchi na baadhi ya kambi za magereza. Lakini kikubwa ambacho tunataka tukiseme ni kwamba lini tutatoa hilo eneo. Suala la utoaji wa eneo ni suala ambalo linahitaji taratibu, Mheshimiwa Spika. Si suala la kusema kwamba tunakwenda tunatoa. Lakini chengine nimwambie tu Mheshimiwa kwamba amesema kwamba watu wananyanyaswa, wanapigwa. Kitu ambacho tunakifanya kupitia wizara, kwanza tutachunguza, tukiona kwamba kuna watu ambao wanahusika na hili, maafisa wetu wa magereza, hatua kali tutazichukua kupitia wizara yetu.
Hawa ni baadhi ya wale wanaolalamikia kadhia ya jeshi la magereza katika mkutano wa hadhara wa mbunge huyo baada ya kufanya ziara katika jimbo la Kwela.
Kwa tunapalilia pale kwenye maharage, wakawa wamekuja maskari wawili, wafungwa wanne. Walipokuja wakasema mnafanya nini huku? Tukasema tunapalilia. Aliyewaruhusu nani? Tukasema si ni vibarua. Mwenye shamba ni yuko wapi? Tukasema mwenye shamba hayupo, yupo kijijini. Ndio akasema nyie ndio mtakao kuwa mashahidi wa watu wengine. Kwanza shusheni watoto muwaweke pembeni, tuwachape viboko ndio mkawe mashahidi. Tukasema jamani, tunaombeni msamaha. Wakasema kwanza shusheni watoto muwaweke pembeni, mchapwe viboko ndio muondoke.
Mheshimiwa Mbunge, tumenyanyaswa vya kuteswa sana katika kijiji hiki cha Sikaungu. Cha kusikitisha, Kange Lugola alitamka Msanda Muungano, akatamka na Raila mbele ya Mheshimiwa Rais wetu, Rais wa wanyonge. Lakini leo hii wenzetu wa magereza, mkuu wa gereza anatuma maaskari, na maaskari hiyo wanatuambia kwamba pale ilikuwa ni siasa tu, waliwatangazia kisiasa ili mwachague wapite, wakishapita wanafukuza tena. Anasema kwamba mwaka huu vuneni haya mlioyalima, hamlimi tena.
Nimezunguka mara mbili, nashangaa wapi. Akasema chuchumaa, kachuchumaa. Akasema wewe lazima upigwe leo. Ala, niteseka hapo, akanipiga, akanipiga, baadaye ndio akanichukua kwamba twende, wewe unaenda Mnyera ndo nani huko Moro. Nilipofika hapo, hapo ndio nilipigwa vizuri sana. Nilipigwa mateso ambayo nimepata ni makubwa kweli. Baadaye ndo akanishusha darajani hapo, ndo akaenda kanitupia kwenye maji, akasema kwamba anza kuoga. Nimeoga, ogelea, nikaogelea.
Basi aka amesema toka. Hivyo toka tu na blaza akawa ameshafika.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.